Kazi kwenu na ila nikukabidhi mwenyekiti, tuko natupangia watu saa 11:15 ikiwepo, ikifika basi tunaanza. Twende pamoja. Somo ama ujumbe wa leo ni kurudishwa katika nafasi yako. Kurudishwa katika nafasi yako. Wangapi wanapenda warudishwe katika nafasi zao? Amen. Kitabu cha Mwanzo sura ya 40 mstari wa kwanza, mstari wa 5, tuanzie pale. Mwanzo 40 mstari wa 5. Wakaota ndoto wote wawili, kila mtu ndoto yake usiku mmoja, kila mtu kwa tafsiri ya ndoto yake. Mnyweshaji na mwokaji wa mfalme wa Misri waliofungwa gerezani. Yusufu akawajia asubuhi, akawaona wamefadhaika. Akawauliza hao maakida wa Farao waliokuwa pamoja naye katika kifungo nyumbani mwa bwana wake, akisema, mbona nyuso zenu zimekunjamana leo? Wakamwambia, tumeota ndoto wala hapana awezaye kuifasiri. Yusufu akawaambia, kufasiri ni kazi ya Mungu, tafadhali mniambie. Mnyweshaji mkuu akamhadithia Yusufu ndoto yake, akamwambia, katika ndoto yangu nimeona uko mzabibu mbele yangu, na katika mzabibu nilikuwa na matawi matatu, nao ulikuwa kana unamea, unachanua maua, vishada vyake vikatoa zabibu zilizoiva. Na kikombe cha Farao kilikuwa mkononi mwangu, nikazitwaa zabibu nikazikamua katika kikombe cha Farao, nikampa Farao kikombe mkononi mwake. Hii ni ndoto ilikuwa naeleza alivyokuwa ameota. Yusufu akamwambia, tafsiri yake ndiyo hii: matawi matatu ni siku tatu. Baada ya siku tatu Farao atakinua kichwa chako, atakurudisha katika kazi yako, nawe utampa Farao kikombe mkononi mwake kama desturi ya kwanza ulipokuwa mnyweshaji wake. Ila unikumbuke mimi utakapopata mema, ukanifanyie fadhili na kuomba ukanitaje kwa Farao na kunitoa katika nyumba hii, kwa sababu hakika naliibiwa kutoka nchi ya Waebrania, wala hapa sikutenda neno lolote hata wanitie gerezani. Ruka pale tena. Ukia mstari 20. Nataka pale kama Katika nafasi yake. Mstari ngapi? 21. Mstari wa 14 sasa. 41. Ya 40 mstari wa 20. Ikawa siku ya tatu, siku ya kuzaliwa kwake Farao, akawafanyia karamu watumwa wake wote, akakiinua kichwa cha mkuu wa wanyweshaji na cha mkuu wa waokaji miongoni mwa watumwa wake, akamrudisha mkuu wa wanyweshaji katika kazi yake ya kunywesha, naye akampa Farao kikombe mkononi mwake. Sema amen. Sema amen. Ndio kurudishwa katika nafasi yako. Tunapozungumza kurudishwa, manake haupo katika nafasi yako uliyopaswa kuwepo. Haleluya. Unaweza kuwa uliondoka mwenyewe katika nafasi ambayo uliwahi kuwepo kwa sababu mbalimbali. Nimezungumza sana katikati ya wiki na siwezi kurudia kwa sababu ya wakati. Kuna mtu aliondoka ye mwenyewe katika nafasi yake, aliwekwa mahali akawa ameondoka kwa sababu anazozijua yeye. Hapa aligafirika akawa ameondoka, aliumizwa akaondoka. Nikaeleza sababu nyingi jana na juzi. Kuna mtu anaweza akajiondoa yeye mwenyewe katika nafasi aliyokuwa amewekwa yeye mwenyewe. Mungu alikuweka kwenye ndoa, ukajiondoa kwenye ndoa. Mungu alikuweka kazini, ukajiondoa kazini. Mungu alikupa eneo zuri la biashara, eneo zuri, ukaamua kujiondoa kwa sababu mimi narudisha hii frame, narudisha hii nafasi, nimeumizwa. Hakuna mtu aliyekuondoa, lakini wewe mwenyewe uliamua ukaondoka, ukaacha nafasi, wakachukua watu wengine. Ulipomwacha mume kwa hasira, ukafikiri kwamba kuteswa unateswa wewe tu na mume wako. Wanawake wengine ni kama hawateswi, ni kama hawapigwi. Ukafikiri kwamba ni wewe tu peke yake ambaye upate mahitaji ya msingi kutoka kwa mume wako, ukadhani ni wewe tu. Ukasema mwanaume gani huyu ananifokea, mimi nimechoka, naondoka. Ukaiacha ndoa, ukaondoka kwenye mahusiano, ukaondoka kazini, ukaondoka kwenye biashara, ukazila bila acha. Ulipoacha watu wengine wakachukua ile nafasi. Waswahili wanasema wewe susa sisi twala. Ukiacha nafasi watu wanachukua ile nafasi. Wakenya wana msemo wao kwa lafudhi ya Kikenya, wanasema usione chaoza ukatupa, Utaweza okotwa ukashangaa. Unapokiona hichi hakifai, unaona nafasi haifai, unaona mume huyu hafai, unaona huduma hii haifai, unaondoka. Hiki ni kibovu, watu wanakiokota wanakula, utabaki unashangaa. Bwana tusaidie. Haleluya. Kwa mtu anaweza akajiondoa mwenyewe kama Adamu alivyofanya, akufukuzwa na mtu, Mungu akumwondoa. Alikuwa na uchaguzi na option ya kubaki pale, lakini akaogopa akaondoka. Lakini mtu anaweza akaondolewa katika nafasi yake na Mungu mwenyewe. Mungu anaweza akamwondoa mtu katika nafasi. Muda wetu hautoshi, sitazungumza sababu za Mungu kumwondoa mtu katika nafasi. Tunazungumza, nataka nizungumze kipengele cha adui anavyoweza kumwondoa mtu katika nafasi yake, kwa maana ya shetani. Tukipata neema siku nyingine tutafundisha namna ambavyo Mungu anaweza kumwondoa mtu katika nafasi. Ukijua hapa utahitaji kuwa makini sana, sababu unaweza kufikiri kwamba nimeondolewa na shetani, kumbe ni Mungu mwenyewe amekuondoa. Inazungumzia shetani anaweza akamwondoa mtu katika nafasi yake, na kuna sababu za kwa nini mtu anaweza akaondolewa na shetani katika nafasi yake. Sababu ya kwanza ni kuonewa. Sababu ya kwanza ni kuonewa. Shetani anaweza akamwondoa mtu katika nafasi yake kwa kumwonea mtu, wala hajaondolewa na Mungu katika nafasi husika, wala hajaondolewa, hajajiondoa mwenyewe. Lakini shetani ana uwezo wa kumwondoa mtu kwa kumwonea tu, anamwonea, amemwonea tu. Mwanamke aliyeko kwenye ndoa, alikuwepo kwenye ndoa, si kwamba alitaka kuondoka katika ndoa, na wakati mwingine ajitahidi sana kubembeleza mume wake kwamba naomba tuyamalize, lakini kwa sababu ya uonevu wa adui, shetani akamwondoa kwenye ndoa. Kuna mtu binti au kijana aliingia katika mahusiano, shangaa uchumba umevurugika, amefika katika hatua nzuri, amefurahi, amesema namshukuru Mungu nimepata na kwenda kuolewa, lakini kwa hila, kwa uonevu wa adui aliyekuwa ameingia katika mahusiano, amechumbiwa, ameondolewa katika mahusiano. Leo matarajio ya kuolewa tena hayapo, bali ni kwa imani alionewa. Bwana tusaidie. Umeondolewa kazini, kuna mtu aliondolewa kazini, wala hakukuwepo na sababu za mtu kuondolewa kazini, lakini adui tu aliamua kumwondoa, alimwonea, alimwonea, alifanya anavyojua yeye, akaondolewa kazini, alionewa. Kuna watu wengi wahanga wameondolewa katika Tusaidie. Bwana atusaidie. Kuonewa, ndugu zangu, kuonewa kupo. Kuonewa kupo. Unaona hata Yusufu anamwambia yule mnyweshaji alipomtafsiria ile ndoto kwamba unakwenda kurudishwa katika nafasi yako ya kumnywesha mfalme kikombe. Manake ndio mtu ilikuwa kazi yake, kabla mfalme hajanywa kinywaji chochote, ilikuwa yule mnyweshaji anapima kwanza, anaonja kama kuna kitu kibaya, kama kuna hitilafu, kama kuna sumu. Kama kuna sumu, wa kwanza kupata madhara ilikuwa ni yule mnyweshaji. Ndio ilikuwa kazi aliyokuwa nayo, kama ambavyo Nehemia naye alikuwa na kazi kama hiyo pale kwa mfalme. Ni watu ambao waliaminika sana. Kwa hiyo Yusufu alipotafsiri ndoto kwa mnyweshaji, anamwambia, naomba utakapokwenda huko ukanikumbuke, ukanitaje kwa Farao, ukanitaje, maana mimi nipo hapa, nimetolewa toka nchi ya mbali, sikustahili kuwa hapa. Anasema sina hatia inayonifanya mimi niwepo gerezani leo, sina hatia. Alionewa. Alionewa mara ya kwanza akiwa kule na ndugu zake. Ndugu zake walimwonea, wakamuuza. Wakamuuza kwa wafanyabiashara wa Ishmaeli mpaka kwa Potifa. Alionewa, wala hakustahili Yusufu kuuzwa. Hakuwa na hatia, walimuonea. Shetani anaweza kumuonea mtu. Amefika kwa Potifa, kwa Potifa na kwenyewe amefikiria, amefika Potifa amempa madaraka kama msimamizi wa mali zote za Potifa. Lakini na kwenyewe pia Yusufu akajikuta ameangukia, yuko gerezani. Hakuwa na kosa lolote, alionewa. Hata ukijiangalia unaweza kufahamu kwamba mimi nilionewa, si kwa mali fulani, si kwa sababu nilikosea, lakini kwa sababu nilionewa tu. Waliniondoa katika nafasi fulani, wakamweka mtu mwingine. Hakuwa na sababu za kuniondoa katika nafasi, walinionea. Yusufu anasema ukanikumbuke. Alionewa. Huyu jamaa, huyu mnyweshaji naye tunayemsoma, huyu mnyweshaji naye unakuja kugundua na yeye alionewa. Watu wanaonewa leo. Ndio maana ziko mahakama, kutoka mahakama moja kuna mahakama nyingine. Usiporidhika na maamuzi ya mahakama ya mwanzo, unakwenda mbele zaidi, mpaka mahakama ya juu ni mahakama ya rufaa. Kwa nini hizo mahakama zipo? Zipo kwa sababu kuna watu wanaonewa. Una ndugu yako hapa, una jamaa yako unamfahamu, yupo gerezani, ni kwa sababu tu alionewa. Alisimama mtu mwenye fedha akamtengenezea mashtaka, yule mwenye fedha akatoa fedha akahonga, na yule mtu hakuwa na fedha, hakuwa na fedha za kumsimamisha wakili anaweza kumtetea, hakuwepo, akafungwa, yuko gerezani, wala hakuwa na hatia, alionewa. Lakini ashukuriwe Mungu, tunaye Roho Mtakatifu, yeye ni wakili wetu. Yeye ambaye anasema mtakapoitwa kwenye mabaraza Mtakachokiongea. Alijua kupelekwa kwenye mabaraza, alijua kupo, lakini anawaambia mtakapoitwa kwenye mabaraza msijiulize mtakavyojibu, Roho Mtakatifu atawapa kujibu. Haleluya, haleluya. Inawezekana hata unajiuliza, nani atakayenitetea? Nani atakayenisemea? Yusufu alikosa mtu wa kumsemea, yule bwana akaenda akamsahau. Kuna mtu ulijua angeweza kukusemea kanisani, akasahau. Mwanadamu anasahau, Roho Mtakatifu hasahau. Haleluya, haleluya. Yeye hasahau, ana namna nyingi sana za kufanya. Hata kama kuna mtu alikusahau, alisema nitakufanyia hivi urudi katika nafasi yako, alisahau, hata leo hakumbuki, atakwenda kukumbushwa. Haleluya, haleluya. Yuko mbali huko, hakupigii simu, amekusahau, namba zako za simu hana, na wewe huna namba za simu, pengine unazo, ukipiga anajua, ukiishia 53 anajua huyu ni fulani. Amegoma tu au amesahau. Mchana wa leo atakukumbuka. Haleluya, haleluya. Huyu jamaa alikuwa amesahaulika, alikuwa ameonewa. Kinachoonyesha kwamba alikuwa ameonewa ni pale ndoto alikuwa ameiota na Yusufu akamtabiria, akamwambia tafsiri ya ndoto hii ni kwamba unakwenda kurudi katika nafasi yako ya kwanza. Atarudisha katika nafasi yake ya kwanza. Yupo gerezani, hakuna fursa, hakuna nafasi ya kukata rufaa, haipo. Mahakama ya rufaa ndio mahakama ya mwisho. Ikishatoa hukumu mahakama ya rufaa, mahakama ya rufaa kwa taratibu za nchi yetu imemaliza. Labda utafute mahakama zingine za Afrika Mashariki sijui, lakini mahakama chombo cha juu katika nchi yetu ya Tanzania cha kutoa haki ya mwisho ni mahakama ya rufaa. Ikishaamua imeamua. Inawezekana hata yule mnyweshaji alikata rufaa, lakini rufaa yake haikusikilizwa, akaambiwa wewe lazima uende gerezani tu. Hakuwa nafasi tena ya kurudi. Lakini Yusufu anamwambia utarudi katika nafasi yako, lakini unikumbuke. Atarudije? Hakuna. Yusufu hakujua namna atakavyorudi, kwa sababu Farao ndio mtu wa mwisho ameamua. Mkuu wa nchi ndio mtu wa mwisho ameamua. Nikifunga nimefunga, nikimaliza nimemaliza. Lakini yuko aliye juu ya mamlaka zote. Haleluya, haleluya. Yuko aliye juu ya mamlaka zote, yana namna nyingi za kufanya. Alichofanya ili kumrudisha yule jamaa kwenye nafasi yake, akatengeneza tukio, akatengeneza ndoto. Ile ndoto ilikuwa na kazi mbili. Ndoto ile ilikuwa na kazi ya kumrudisha, kumtoa Yusufu gerezani na kumrudisha katika nafasi yake ya kwanza. Nafasi yake ni ipi ambayo Yusufu anarudishwa? Nafasi yake ni ile aliyowahi kuota, Nimeona nyota zimeniinamia na mwezi. Baba yake akasema, wewe Yusufu, ndoto gani hiyo? Unamaanisha kwamba wewe utakuja kututawala sisi? Ile ndio nafasi Yusufu alipaswa kuwepo. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Hakuwahi kuwa waziri mkuu, lakini nafasi yake Yusufu ilikuwa anastahili kuwa waziri mkuu. Inawezekana piga picha ya maisha yako akasema, mbona mimi sijawahi kuwa hivi, sijawahi kuwa mtu fulani, nitarudije katika nafasi ambayo sikuwahi kuwa? Kuna mahali Mungu alikutaka uwepo, lakini haupo. Anakwenda kukurudisha mahali unapostahili kuwepo. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Biblia inasema mwisho wa siku, baada ya siku tatu, baada ya ndoto, baada ya siku tatu ikatokea kama vile vile Yusufu aliyokuwa amewatabiria, wewe utarudi kumnywesha mfalme na wewe utakwenda kunyongwa. Ikatokea vile vile. Yule jamaa mnyweshaji akarudi katika nafasi yake. Kwa nini? Alionewa. Haleluya, haleluya. Kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 38. Matendo ya Mitume sura ya 10 38. Habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Sema amen. Sema amen. Yesu alipakwa mafuta na Roho Mtakatifu, akawa anazunguka huko na huko akiponya wale wote waliokuwa wameonewa na Ibilisi kama wewe ulivyoonewa. Na mimi ni mtumishi wake, Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta kwa ajili yako. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Maombolezo sura ya 3, sura ya kwanza mstari wa 3. Maombolezo mbele ya kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 3. Sikiliza kilio, maombolezo ya Yeremia. Biblia inasema mstari wa 3, Yuda amehamishwa kwa sababu ya kuonewa.
Yuda amehamishwa kwa sababu ya kuonewa. Umeonewa. Kwa hiyo shetani anaweza akamwonea mtu kama Yuda, taifa la Mungu walihamishwa, walionewa tu. Mimi na wewe ni zaidi sana, tunaweza tukaonewa, lakini yuko mtetezi wetu. Sema amen. Sema amen. Sababu ya pili, kwa nini mtu anaweza kuhamishwa sehemu yake na shetani? Sababu ya pili, anaweza akamhamisha mtu sababu shetani ameamua kumpenda tu mtu, amekupenda. Shetani anaweza akampenda mtu. Akimpenda mtu anakaa kwake. Akimpenda mtu anamiliki. Akimpenda mtu anaweza akamuoa. Akamuoa. Akimpenda mtu anaweza huyo mtu akaolewa. Ziko roho majini ya tumezoea tu jini, anaweza kwamba jini anaweza jini mahaba, anaweza akafunga ndoa na mwanamke, akafunga na ndoa. Alianza naye mahusiano mapema akiwa tangu yuko mdogo, ana miaka kadhaa, pepo akampenda yule binti akamwingia. Alipompenda wakaanza kuhusiana, mwisho wa siku akafunga naye ndoa na anamfurahia, anafurahia kuishi naye. Hebu asili huyo mtu kwa asili yake hakupaswa, anaona madhara kwenye maisha yake. Unaona ni kijana, miaka inakwenda, miaka inakwenda, unamuuliza, unataka kusikia kutoka kwake kama na mpango wa kuoa ama la. Unagundua hana mawazo ya kuoa, na miaka zaidi ya 40, 38, 35, 34, 39, 40 huko, hana wazo la kuoa. Ana kazi nzuri, ana biashara nzuri, lakini ukimuuliza anakwambia mimi bado. Mfano mtu mmoja yuko hivyo, kijana mmoja yuko na miaka mingi, ameendelea tu, ana kazi yake nzuri, na miaka 39, 40 anaendelea. Nakaa naye mara kwa mara, namuuliza, anaambia pasta, mimi bado. Lakini ukimwona huwezi kuamini, ni kijana mzuri. Ukianza kuomba ushangaa nguvu za giza zinajidhihirisha, yeye haelewi. Na ukimwambia anakataa, anasema mimi hapana, wakati tu bado. Kumbe kuna jini La jinsia ya kike linaweza kumpenda mwanaume, linampenda kijana au jini anaishi naye, amefunga naye ndoa, na akifunga naye ndoa, kumbe kijana hana mawazo ya kuoa, hana mawazo, hana mawazo ya kuoa. Miaka inakwenda. Yule kijana mwisho wa siku nikaenda kumwombea na kumshauri na kuzidi kumwombea, hatimaye Bwana akamfungua, akafunguliwa na akafunga ndoa. Lakini alipendwa tu, kwa mwanamke yupo amependwa, anazaa naye, anazaa naye. Watu tuliokuwa nao kule wanamfahamu binti moja, dada mmoja, au tunamfahamu yule dada aliyekuwa amekuja kanisani, anasema tangu nikiwa na umri fulani nimekuwa na mahusiano na, anasema nimeolewa na jini. Yeah. Aliwahi kuolewa na mwanaume tu wa kawaida, aliolewa naye, yule mwanaume akamwacha. Kwa kila akitaka kukaa kwenye ndoa anaondolewa kwenye ndoa, anaondolewa katika nafasi yake. Nani anayemwondoa? Jini anamuondoa. Sema wewe huwezi kukaa kwenye ndoa. Bwana anatusaidia sana. Haleluya. Huwezi kukaa. Alizaa watoto. Alisema amezaa watoto wangapi sasa? Wangapi? Watoto watatu au wawili. Anasema nina watoto, amezaa watoto. Wako wapi? Anasema wako kuzimu, wako baharini. Kwa hiyo anakwenda, anakutana wale chini, baadaye anatokea tena. Mpaka tumeongea, mpaka ameokoka, tunamwombea, bado yeye anaamini wale ni watoto wake. Mpaka tulivyoamua kumfundisha na kumtoa, kumwambia wale sio watoto wako. Na tulipokuwa tunamwombea, tukimwombea, akirudi nyumbani, hapo ilikuwa ni uwanja wa vita, ni purukushani. Aliporudi nyumbani usiku, alipigwa na jini. Nakumbuka alivimba uso, madonda. Anasema wewe ni mke wangu, huyu siwezi kumwacha, huyu ni mke wangu, na ole wako uende tena kanisani, wewe ni mke wangu. Alikuwa anapigwa kwa njia gani? Si hatujui. Hapana, anajibamiza tu kwenye ukuta hivyo, anajiangusha chini, ndio hivyo anapigwa. Ameolewa. Lakini tuliendelea kumwombea, akaja akafunguliwa. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Alipofunguliwa ndipo tukasikia ameolewa. Ukamwombea, unamwombea mwanamke, unamwombea, anasema mimi sitoki hapa. Kwa nini mnanitoa? Huyu ni wa kwangu, huyu ni mke wangu, ninampenda, hawezi kuolewa huyu. Jina naongea, hataolewa. Nafikiri hata hapa tunasikiaga haolewi huyu. Kwa anataka aolewe, Mungu anataka aolewe, awe na mume wake, awe na Nafasi yake ni ya kuzaa. Yupo kwenye ndoa, yupo kwenye ndoa, lakini akiwa kwenye ndoa hawezi kuzaa. Anasema huyu ni mke wangu, huyu hatazaa. Ni amempenda, amemmiliki, ni nyumba yake. Unapomuondoa, unamuondoa kwenye nyumba yake. Anasema hii nyumba ni ya kwangu. Biblia inasema pepo amtokapo mtu hupita mahali pasipokuwa na maji, anazunguka huku na huko akitafuta mahali pa kupumzika, ndipo anasema nitairudia nyumba yangu. Kwa nini? Amekumiliki, amemmiliki mtu, amempenda mtu. Na watu wengi tunafikiri ni wanawake tu ambao ni wahanga. Wanaume wengi ni wahanga, wameondolewa katika nafasi zao kwenye ndoa. Unaweza ukawapo kwenye ndoa, lakini haupo kwenye ndoa, umeondolewa, umependwa tu. Lakini leo tunaye Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya! Aliyekupenda, aliyekumiliki, atake asitake, lazima urudi katika nafasi yako. Aliyezuia usikae kwenye ndoa, aliyezuia usifanikiwe, mimi nakuhudumia, nakupa kila kitu, unatafuta nini? Kuna wanaume ambao wapo anahudumiwa na jini. Yule dada alikuwa anasema mchungaji, mimi nilikuwa nina pesa, analetewa tu pesa, analetewa pesa, akitamka tu hela alikuwa juu kuishiwa. Na wako wanaume hivyo hivyo. Unamwona mwanaume yupo, maisha yake ni mazuri, anakula vizuri, anavaa vizuri, lakini siri ya mtungi aijuaye paka. Anahudumiwa. Hello? Hello? Anahudumiwa. Siwezi kueleza dalili nyingi za mwanaume ambaye amependwa na jini. Na tunawaona wanawake, kwa sababu mwanamke, ukiona mwanamke azai, shida ni kwa mwanamke. Wakati mwingine shida ipo kwa mwanaume. Mwanaume amefanya mahusiano na jini, hiyo jini anamzuia, sema wewe hakuna kuzaa na huyo mwanamke. Ndio maana wakati mwingine ni vizuri sana kuwaombea pia na wanaume. Haleluya, haleluya. Ni muhimu sana kuwaombea pia wanaume, kwa sababu wakati mwingine wao ndio wanaomilikiwa na majini. Kwa sababu mwanaume anachukia tu mke wake, hapendi. Mwanamke unajitahidi kufanya unavyoweza kufanya mume wako afurahi, lakini anakuchukia tu mwanaume, hana furaha na wewe, hana furaha na wewe. Unasema labda nikifanya hivi, labda nikivaa hivi, labda nikipaka hiki, nikifanya hiki. Unajitahidi, lakini mwanaume anakuona kama takataka tu. Mwanamke usifanye kama vile ambavyo jini na jinsia ya kiume linavyoweza kumfanya mwanamke aliyepo kwenye ndoa akamchukia mume wake, hana furaha naye.
Ndivyo jini lenye sura ya kiume linavyoweza kufanya ikiwa kwa mwanaume, mwanaume anamchukia mke wake. Leo tunaye Roho Mtakatifu, haleluya, haleluya. Tunaye mwamba leo, sema amen, sema amen, haleluya, anayekwenda kutusaidia mchana wa leo. Sababu ya tatu na ya mwisho anakwenda kumalizia, kinachofanya shetani anaweza akamwonea mtu. Sababu ziko nyingi, hapa naeleza tu chache kwa sababu ya wote. Sababu ya tatu ni shetani anapita kwenye matamko yaliyopo kwenye ukoo, matamko ya ukoo, matamko. Watu wa ukoo walitamka na walikula na viapo kwamba hapa hakuna atakayeolewa kwenye hii familia, hayupo. Akiolewa tutahakikisha anaachika. Shetani anasimamia matamko, anasimamia agano ambalo watu wa ukoo waliwahi kuliweka, na agano lolote ambalo linawekwa, iwe watu wameamini au hawajaamini, katika hilo agano Mungu anakuwepo kama shahidi, anasimamia lile agano mpaka litakapotenguliwa. Hapa hakuna atakayeweza kufanikiwa. Kwa maana kuna familia hakuna mafanikio. Tamko limetoka, lipo kwenye familia, tamko lipo kwenye ukoo. Shetani asimamie hiyo. Lakini tamko linaweza likawepo kwenye ardhi, kwenye eneo la biashara, eneo la kazi. Shetani ili akuondoe katika nafasi, anaweza akatumia, anacheza na ardhi, anajua huyu kwenye ardhi mahali ambapo yupo kuna tamko. Haleluya, haleluya, haleluya. Mahali ambapo umejenga nyumba, umejenga mahali ambapo kuna laana iko pale. Unaishi mahali ambapo kuna laana iko pale, unafanya biashara mahali ambapo kuna laana. Kinachokurudisha nyuma wala sio matamko ya ukoo, wala sio kuonewa. Kilichokuondoa kwa nafasi yako usifanikiwe, usipige hatua, ni kwa sababu ya mahali ambapo ama unaishi ama unafanya biashara ama unafanya kazi. Bwana tusaidie sana. Haleluya, haleluya. Watu wa mji ule wakamwendea Elisha, wakamwambia, bwana wangu, tazama ardhi hii, angalia nchi ione. Wanaonyesha udongo, udongo mweusi. Ukiona tu udongo unasema udongo huu hapa kuna rutuba. Umeangalia nchi, Kuta ni eneo watu wanapita, wanaenda na kurudi, wanaenda na kurudi, wanaenda na kurudi. Namuuliza vipi, anasema baba, kama unavyoona siuzi. Akileta mageni, akileta nyanya, nyanya zimeoza. Nimekuta pale kuna bamia ingwenda, bamia zimenyauka, hakuna mauzo. Watu wanapita, wanapita, wanarudi na nyanya, wanapita, wanarudi na vitunguu, wanapita, wanarudi na bamia. Wale bamia zipo hapo, lakini watu wanapita tu. Ardhi. Bwana anatusaidie sana. Haleluya, haleluya. Nchi ni nzuri kama Bwana wetu anavyo, lakini haizai. Kwa kila tukilima tunarudi pale pale. Elisha akajua tatizo lipo kwenye ardhi ya hawajajua. Akamwambia, nileteni chombo. Akaenda mpaka kwenye chemichemi ya maji, akachukua chumvi akamwaga pale kwenye chemichemi, akasema kuanzia leo Bwana ameyaponya maji haya. Yalizungumza na maji tu, sio ardhi. Aliambia Bwana ameyaponya maji haya. Aliposema Bwana ameyaponya maji yale, na ardhi ikawa imepona. Tangu hapo wakawa wanafanikiwa. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Mchana wa leo yuko Roho Mtakatifu. Yuko Roho Mtakatifu mchana huu wa leo. Simama mahali ulipo. Na praise team tuje hapa. Praise team tuabudu kwa uchache, kwa ufupi, alafu mwabudu Mungu katika roho na kweli. Na angalia maisha yako, tathmini maisha yako. Je, umeonewa? Je, unamilikiwa? Shida iko wapi? Ni wapi ambao uliwahi kuwepo, ulipaswa kuwepo, haupo? Upo kwenye saiti nzuri ya biashara, upaswi kuondoka kwenye saiti nzuri ya biashara. Elisha kuambia wale watu waondoke pale Yeriko, yaliponya ile nchi. Mahali ambapo umefanyia biashara, umefanyia kazi, unaona kama hapana matokeo, usiondoke, kazi usiache. Bwana anakwenda kuponya leo. Na wako wanawake ambao hivyo walimilikiwa, wako wanaume wako hapa mchana wa leo wanakwenda kufunguliwa majini, succubus, incubus yanakwenda kuachia. Hakuna jini mahaba, jini mahaba kiume, jini mahaba dume na kike litakalo kumiliki tena. Mara hapa utaona kuna mambo yalikuwa yafanyiki yanakwenda kufanyika. Mwabudu Mungu katika roho na kweli, wakati praise team anatuongoza, na baada ya hapo tutakwenda kufanya maombi ya pamoja, na wewe utaomba, nitakuelekeza omba. Kwa hiyo utakwenda Unavyoomba utaomba. Nikwambia omba hivi, unakwenda unaomba. Maanisha katika kuomba. Karibu praise team.
Basi twende tukamwabudu Mungu, tukamwambie Bwana tunataka kusema nawe. Mwambie Bwana sema nami.
Maanisha sana mikono, maanisha sana.
Unaweza ukainua mikono yako juu.
Ukiwa umefunika macho yako, maanisha, imba katika roho, abudu katika roho. Acha kuangalia mtu mwingine, jiangalie wewe mwenyewe.
Nataka kusema nawe, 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 nataka kusema nawe, na wewe Bwana, nataka kusema nawe, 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 nataka kusema nawe, na wewe, nataka kusema. Mpazie Bwana sauti, mwambie Bwana nataka kusema na wewe. Yuko mahali hapa Bwana, nataka kusema, nataka kusema nawe, nataka kusema, nataka kusema nawe Yesu, nataka kusema na wewe, na wewe, nawe, nataka kusema na wewe, na wewe Bwana, nataka kusema na wewe, na wewe, nawe, nataka kusema na wewe Yesu, na wewe, nataka kusema na wewe, nawe Bwana wa mabwana, nawe Mungu wangu, nataka kusema nawe. Oh, nataka Bwana, nataka leo nawe Bwana wangu, Bwana nataka kusema, Bwana nataka leo, nataka kusema nawe Bwana, nataka kusema nawe Bwana, nataka kusema nawe Bwana, nataka kusema nawe, nataka kusema nawe Bwana, nataka kusema nawe.
Baba Mtakatifu, nenda mbele za Bwana sasa. Mwambie Bwana, nataka nirudi katika nafasi yangu. Ribabosh. Mwambie Bwana, nataka nirudi katika nafasi yangu. Hebu omba, omba, mwambie nataka nirudi katika nafasi yangu. E Bwana, nataka nirudi katika nafasi yangu naikumbuka. Kuna nafasi nilipaswa kuwepo, nimeondoka, nimeondolewa.
Mchana wa leo nataka nirudi katika nafasi yako. Mwambie Bwana nirudishe, mwambie Bwana nirudishe. Nafasi yako ni kuwepo katika ndoa, nafasi yako ni kuolewa, nafasi yako ni kustawi, nafasi yako ni kuwa juu. Hapo ulipo sio nafasi yako. Ione nafasi yako katika roho, ione nafasi yako katika roho. Nafasi yako ni kuajiri, sio kuajiriwa. Nafasi yako ni kuwa mtu mkuu. Mwambie Bwana, nataka kurudi katika nafasi yangu. Niliondolewa katika mahusiano, nataka nirudi katika nafasi yangu. Hebu omba ukimaanisha, hebu omba ukimaanisha. Bwana, naangalia ni nani aliyemaanisha, ni nani aliyetambua ya kwamba ameondolewa katika nafasi yake. Mchana wa leo yeye yuko tayari kuturudisha katika nafasi zetu, kama vile Yusufu aliporudishwa katika nafasi yake ya kuwa waziri mkuu, kama yule mnyweshaji aliporudishwa katika nafasi yake ya kunywesha, ni kwa sababu alionewa. Naongea na mtu ambaye upo hapo umeonewa na shetani amekuonea, ulitolewa katika nafasi yako kwa sababu ya kuonewa. Ulikuwa huna nguvu ukaondolewa, uliondolewa kwenye ndoa, uliondolewa kazini, uliondolewa kwenye biashara, uliondolewa mahali kwa sababu ulionewa. Mchana wa leo sema Bwana ninarudi, sema Bwana ninarudi, ninarudi mahali pangu, ninarudi mahali pangu uliponikusudia, ninarudi mahali pangu, ninarudi mahali pangu. Tamka ninarudi, tamka ninarudi. Kule Mgongo unauma, ikimbilie madhabahu. Uko hapa, mapigo ya moyo yanakwenda kasi, unasikia kifua kipo kinauma, unasikia uko sawa sawa, unasikia nywele zinasisimka, kimbilia madhabahu. Hayo ni majini, hayo ni mahaba, hayo ni majini, hayo ni majini. Hiyo ni roho, hiyo ni roho. Ukifika we simama, simama tu, simama, simama. Hiyo ni alama ya kumilikiwa, hiyo ni alama ya kumilikiwa, hiyo ni alama ya kuonewa. Binti umeonewa, kijana umeonewa, baba umeonewa, baba umeonewa. Natangaza kimbilia. Una dalili hizo, hayo ni mashetani yamefunga uchumi wako, hayo ni mashetani yamefunga usiolewe, hayo ni mashetani yamefunga usizae, yamepanga kuharibu mahusiano yako, uchumba wako uvunjike. Hayo ni mashetani. Natangaza mchana leo, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi. Haya, wewe pepo, wewe pepo, wewe pepo, wewe pepo, wewe pepo uliyeko hapa, wewe pepo, weka mikono juu namna hii, weka mikono, wewe pepo, wewe pepo uliofunga binti huyo, umeingia naye ndoa, umeingia naye ndoa, ya kwamba asiolewe, ya kwamba asizae. Wewe pepo, wewe pepo, wewe pepo, wewe pepo, wewe pepo, wewe pepo, wewe pepo. Ribabos, yuko hapa leo, yuko hapa leo, yupo hapa leo, yupo hapa leo, yupo hapa leo, yupo hapa leo. Wao waliokumiliki wanakuachia, wanakuachia, wanakuachia. Ombea wanaume, ombea sana vijana, ombea watu wote, ombea kanisa. Yako mashetani hapa, yako mashetani hapa. Naita moto, naita moto, naita moto, naita moto, naita moto. Ukiwa hapa mbele, acha kushangaa shangaa, acha kushangaa shangaa, acha kushangaa shangaa, utarudi kama ulivyokuja. Ribabos, ukija hapa, acha kugeuka kwa shemasi. Shemasi wapo, watakusaidia, watamsaidia huyo. Ribabos, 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 ribabos. Wewe chini, wewe unayemiliki huyu, wewe unayemiliki huyu, wewe unayemiliki huyu, wewe unayemiliki huyu, wewe chini, wewe chini, utamiliki tena, utamiliki tena, utamiliki tena. Umekaa kwenye tumbo. Aya, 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 aya. Kuna jini yuko hapa, kuna jini yuko hapa, kuna jini yuko hapa, kuna jini yuko hapa. Wewe chini, wewe chini, wewe chini, achia maisha yake, achia, achia maisha yake, achia, achia, unavuta ile agano, agano la ukoo, agano la ukoo, agano la familia, agano, agano.
Damu ya Yesu inakusa.
Rimabosh, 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 rimabosh. Nakata hiyo minyororo, hiyo minyororo iliyozuia ndoa yako, mahusiano yanavunjika.
Saidia mtoto huyu, ni mabosi. Jini unayempenda mwanamke huyu, wewe jini unayemiliki huyu, unaona jini huyu, unamwona huyu jini hapa, unamwona huyu jini amekaa kwa muda mrefu hapa, unamwona huyu jini, haya wewe jini, haya wewe jini, haya wewe jini, hii ni ishara ya kuondoka kwako, ni ishara ya kuondoka, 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 ni ishara ya kuondoka. Ondoka, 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 ondoka. Hautamiliki huyu. Ondoka, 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 ondoka. Anaondoka, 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 anaondoka. Anaondoka, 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 ondoka, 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 ondoka. Hautamiliki tena huyu, hautamiliki tena. Ondoka kwenye tumbo, ondoka kwenye familia, ondoka, ondoka, aga, aga. Leo mwisho, mwisho wa jini, mwisho wa jini leo, leo mwisho. Ulimmiliki huyu, ulimpenda huyu, ulimpenda huyu, ulimpenda huyu. Leo ni mwisho, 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 leo ni mwisho. Wewe jini, wewe jini, wewe jini, wewe jini, wewe jini. Leo anaondoka leo. Amekaa kwa muda mrefu, umekaa hapa kwa muda mrefu, umemiliki kwa muda mrefu. Leo huna namna, leo hauna namna, leo hauna namna, leo hakuna namna, hakuna namna leo, hakuna namna leo, hakuna namna leo, hakuna namna leo. Hautamiliki tena huyu, hautamiliki tena huyu, hautamiliki tena huyu, hautamiliki tena huyu, hautamiliki tena, hautamiliki tena. Aya, nyatuka, aya, nyatuka, aya, nyatuka, aya, nyatuka. Hautamuonea, hautamuonea. Imetosha, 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 imetosha. Huyo sio miliki yako. Aga, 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 aga. Umekula mayai, umekula mayai. Imetosha, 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 imetosha. Unguruma. Leo mwisho, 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 leo. Nasema leo mwisho leo. Nasema leo mwisho leo. Lazima mwachie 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 leo. Na kukamata. Haya.
Joka linakufa, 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 linakufa joka, linakufa joka, linakufa joka, joka linakufa, joka linakufa, joka linakufa. Ua joka hapo, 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 piga kichwa, ua joka, ua joka, ua joka. Sioni waombaji hapa, naona washikaji hapa, sioni mwombaji hapa, sioni anayeomba, sioni anayeua. Ua hapo, ua hapo, ua joka, ua joka, linakula mayai, linakula mayai, linakula mayai, linakula mayai, linakula mayai, anauza, anauza. Leta hapo. Wewe chini. Dada huyo ameonewa. Dada huyo ameonewa. Umeonewa. Shetani uliyemwonea huyu, shetani uliyemwonea huyu, umeharibu maisha yake, umeharibu maisha yake. Kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, utamwonea tena, utamwonea tena. Toka, mwachie, mwachie,